Serikali imetoa wito kwa Wakenya wanaougua maradhi sugu kuendelea kufika hospitalini kwa matibabu ya maradhi hayo. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, idadi ya wanaofika kwa uangalizi wa madaktari pamoja na kupokea dawa kwa maradhi kama kifua kikuu na wanaoishi na virusi vya UKIMWI imepungua. Inahofiwa wagonjwa hao wanahofia kwenda hospitalini wakiogopa korona kwa kuwa idadi ilianza kupungua baada ya COVID-19 kuripotiwa nchini.
The lowest uptake was particularly noted in the month of March and April, where we had testing volumes reduced by up to 33%. On the other hand, we also note that community testing has also reduced by 71% when it comes to HIV care. We have noted that HIV pregnant mothers do continue to attend their ANC clinics, and there's been a slight impact of COVID-19 to this statistic.